Asante sana. Kama umekuwa unafurahia hizi habari ambazo nimekuwa nasimulia kuhusu chanzo cha kabila la Wahehe, tafadhali kisha umesubscribe, hakikisha umegonga kengele ili upate kutaarifiwa kila nitakapoleta habari mpya. Pia unaweza kubonyeza kitufe cha like na nitafurahi sana kama nitapata maswali au maoni kuhusu habari ninayehadithia. Kipindi kile kile ambacho Vanyangologo walikuwa wakitoka ilipo Kenya na kuelekea kusini hadi kufikia Uheheni, Mwabeshi mmoja alifunga safari akitumia punda na kuanza safari yake kuelekea kusini akitokea Uhabeshi. Mwabeshi huyu alishuka kusini mpaka kufikia Ukambani, ambapo alipata mke wa Kikamba na kuzaa naye watoto wakiwemo wanaume watatu. Hawa watoto walipofika umri wa utu uzima kuweza kujitegemea, wakaondoka nao na kuanza kusafiri kuelekea kusini hadi kufikia nchi ya Uzigua. Walipofika huko wakaoa na kisha kuendelea na safari yao kuelekea kusini zaidi, wakifuata njia ile ile waliopita Vanyangologo miaka kadhaa nyuma. Hatimaye waliingia Usagara na kufanya makazi yao mahala palipoitwa Ikombagulu, kule ambako inapatikana michoro ya kale ya kwenye mapango. Hapo wakaanzisha ukoo ulioitwa Mombe. Kuna wanaosema jina hili lina uhusiano na Mombo iliyo karibu na Lushoto, kwa kuwa ndiko walikotokea. Kuna Wazigua wengine waliokuja kuwafuata baadaye, nao hatimaye walikuja kuwa Wahehe ambao walijulikana kwa kuitwa Vanyamsigula. Katika wale watoto watatu wa yule Mwabeshi ambaye alioa Mkamba, akina Mombe hukumbuka jina la mtoto mmoja tu, nalo ni Mubunsugulo. Akina Mombe husisitiza kuwa Mubunsugulo alikuwa mweupe. Tena pengine weupe huu ulitokana na mwingiliano wa Wareno na Wahabeshi miaka mingi nyuma, Wareno walipoingilia Wahabeshi kusaidia katika vita. Inasemekana Mubunsugulo alikuwa na watoto watatu pia. Wa kwanza alikuwa anaitwa Ngulu Chawangi, huyu pia aliitwa Manga na alihamia Musagati. Wa pili alikuja itwa Mfwimi, yaani muwindaji. Wa tatu ni Ngwila ambaye alikuja kurithi kutoka kwa babake utawala wa nchi kutoka Ikombagulu hadi Ifakara. Lakini wazee wengine wanapinga taarifa hii kwa kusema Manga alikuwa kakake Kilonge ambaye alikuwa babu yake Mkwawa, na kuwa Ngwila alikuwa ni Mkamba mmoja binamu ya Mubunsugulo. Utata huu unapatikana kutokana na kwamba historia nyingi tulionayo ya kabila la Wahehe ni hadithi za mdomo kutoka kizazi hadi kizazi na hazijaandikwa mahala popote kabla. Hata hivyo, kundi la wajukuu wa Ngwila lilihamia ilipo Paaga siku hizi. Vanyamsigula wengine walikwenda kuishi Wota kaskazini mwa Liambangali, na wengine walikuja kuhamia Ugogo wakiwa na makundi makubwa ya ng'ombe. Kuna hadithi moja ya ajabu sana kuhusu hawa Vanyamsigula waliohamia Ugogo. Kiongozi wao alipatwa na ugonjwa wa ndui, hivyo watu wake wakamtenga na kuhama na kumwacha peke yake. Siku moja radi kubwa ilipiga na kuwatisha ng'ombe ambao walikimbia na kurudi makazi yao ya zamani alikoachwa yule kiongozi. Yule kiongozi mwenye ndui aliweza kuanza kuishi kwa kunywa maziwa ya ng'ombe hawa waliorudi na pia kwa kumuomba Mungu, hatimaye akapona ndui. Mkasa huu wa ajabu uliposikika kwa Masai waliokuwa wakiishi jirani na maeneo hayo, wakamchagua huyu bwana awe laiboni wao. Wakampa jina Alkeringisho, maana yake ng'ombe mweusi mwenye nyota nyeupe kichwani. Vanyamsigula baada ya hapo walianza kuwa ndio waganga wakuu wa Masai waliokuwa wakiishi Ugogo. Hadithi hii inaeleza pia kwa sababu gani Wamasai wa Ugogoni hujitapa kuwa asili ya mkuu wao ni moja na ile ya Mkwava. Turudi kule Ikombagulu. Siku moja Mfwimi, mtoto wa pili wa Mubunsugulo, aliondoka Ikombagulu na kwenda kuinda, akapitia Usagara, akapanda milima ya Udzungwa na hatimaye kushuka na kutokea Nguluwe. Nguluwe maana yake nchi ya udongo mwekundu. Wakati huo Nguluwe ilikuwa inatawaliwa na Mududa. Huyu alikuwa Msagara aliyetokana na wale watu weupe waliofukuzwa na Vanyangologo kama nilivyohadithia huko nyuma. Asili yake hiyo ya kuwa mweupe inathibitishwa na mwiko wa ukoo huo ambayo ilikuwa boga lililoitwa Lilangala, ambalo huwa na rangi nyekundu ya kung'aa ambayo inakumbusha asili ya rangi ya ngozi yao. Hata hivyo, ukoo huu pia huitwa Ginga, yani fuga nywele, ikimaanisha watoto wao walikuwa wakikumbushwa kufuga nywele zao ambazo zilikuwa kama za kizungu au za Kiarabu. Watoto wa Mduda walioa katika koo za Mbeyange na Wategeta. Watoto waliozaliwa walikuwa ni shupavu ambao hawakukubali kutawaliwa, wakaja kuitwa Batemikwila, pengine kutokana na swali alilopenda kuuliza mtu yote aliyejifanya mtawala, Mtemi Kwiya, yani we mtawala wa wapi? Tutaendelea tena na kujua hadithi hii tamu inaonyesha jinsi kabila la Kihehe lilivyokuja kujengeka. Asante.